Yes, ukweli ni kwamba mimi nina kazi moja tu hapa ya kuhakikisha kwamba wewe mwanafamilia ambaye unatufuatilia basi unapata zile zote kali zinazotokea viwanjani especially Tanzania. Bana, mimi naitwa Rehema Kavishe na kushukuru ambaye tayari umekwisha kujoin na sisi, lakini make sure kwamba umesubscribe. Bana, nipo hapa kukudondoshea mchongo mzima wa ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itakuwa mwezi huu, yani timu ambazo zitacheza mwezi huu kabla ya kumalizika. Tunatambua kwamba leo ni tarehe 22, hivyo basi kabla ya kufika tarehe 1 mwezi wa 9, basi mimi hapa nakusogezea timu ambazo zitashuka viwanjani kuanzia hapo kesho mpaka siku hiyo ya tarehe 30. Bana, hii hapa ni Dream Online TV. Mimi hapa ni Rehema Kavishe. Of course bana, Jumamosi ya tarehe 24 bana atashuka kiwanjani Namungo FC pamoja na Ndanda FC na itakuwa saa 10 kamili za jioni, na mechi hii itaruka live kabisa kupitia Azam One. Lakini pia tukumbuke kwamba hapa Namungo ni timu ambayo ni timu ngeni iliyopanda daraja kwa msimu huu wa 2019 2020. Lakini siku ya tarehe 25 Jumapili basi itakuwa ni Mwadui FC pamoja na Singida United saa 10 kamili. Mechi pia itakuwa live katika Azam Sports 2 ambapo mwenyeji hapa atakuwa ni Mwadui FC. Lakini tarehe 27 ambapo itakuwa ni siku ya Jumanne, KMC kutokea pale Kinondoni Manispaa ebana itaminyana na Azam FC. Hawa wote wapo wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika, naizungumzia shirikisho la mabingwa Afrika bana, wanashiriki KMC, ambapo pia tukumbuke siku ya kesho KMC watashuka dimbani katika mechi yao ya marudiano dhidi ya AS Kigali katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam, na tunaamini kwamba wamejipanga vyema na watawakalisha AS Kigali. Lakini pia Azam mwenyewe atadondoka siku ya Jumamosi. E bana, tarehe 28 ambapo itakuwa ni siku ya Jumatano bana, timu ya wananchi nizungumzia Young Dar es Salaam Africa, basi yenyewe itakuwa ni mwenyeji ambapo itamkaribisha Ruvu Shooting kwa mechi yao ya kwanza, na mechi hiyo itakuwa ni saa 10 kamili za jioni. Pia itarushwa live kabisa katika king'amuzi cha Azam channel ya Azam Sports 2. Lakini tarehe ya 29 ambapo tutakuwa tumemaliza mwezi huu katika michezo mbalimbali, basi itakuwa ni siku ya Alhamisi ambapo JKT Tanzania atakipiga dhidi ya Simba Sports Club, na yenyewe pia itakuwa saa 10 kamili za jioni na itakuwa live kabisa kupitia Azam Sports 2, na hapa mwenyeji itakuwa ni JKT Tanzania. Lakini mechi hii imejadiliwa sana sana, hasa na mashabiki mbalimbali kwa kusema kwa nini Simba wenyewe kwa kuwa ndo wanaotangulia kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya UD Songo, kwa nini wenyewe wasicheze siku ya tarehe 28 Jumatano, badala yake Yanga ambao wenyewe watacheza baada ya Simba wenyewe ndo wamewekwa siku ya Jumatano na kuanza kunong'ona hapa na pale kwamba eti Simba inapendelewa. Kwa nini Simba asicheze Jumatano? Atakuwa yeye ameshakwisha kupumzika kidogo, lakini matokeo yake wamewaweka Yanga na kuanza kuongelea kwamba ni ubovu wa upangaji wa ratiba. Hayo yalikuwa ni maoni ya wadau mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Embo wewe ambaye unatazama video hii, maoni yako wewe ni yapi? Dropisha hapo chini ya comment section na sisi tutayatazama na tutaona mtazamo wako na wewe ni upi kuhusiana na mechi hii ya Simba ambayo watacheza na JKT Tanzania, lakini na Yanga ambao watacheza na Ruvu Shooting, kwamba kwa nini ya Simba isiwe tarehe 28 na ya Yanga ikawa tarehe 29, kwa sababu Simba wenyewe watatangulia kucheza na badala ya Yanga bana. Mimi hapa ni Rehema Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV. Shukrani kwa wewe ambaye tayari umekwisha kujoin na sisi, lakini tu nikukumbushe basi usisahau kushare pamoja na kulike. Maoni yako pia tunaheshimu.